Mungu, tupo ziara na tupo Songea na maeneo haya unayoyaona ni maeneo ambayo Baba Askofu Apostle Amos Ponela aliokokea mahali hapa, lakini pia sio hivyo tu, baba yake mzazi, hii kanisa unayoiona hiyo ndio alikuwa ni mchungaji wa mahali hapa. Kwa hiyo imekuwa baraka sana kupitia hii ziara tulipokuja huku Songea. Kwa hiyo tulikuja kwenye asili ambako Baba Bishop Amos Ponela aliokokea hapa na ukiendelea kunifuatilia basi kuna vitu vingi sana kwenye hii clip utavipata historia mbalimbali na sehemu mbalimbali mtumishi wa Mungu alipokuwa anatumika akiwa hapa. Kwa hiyo ziara imekuwa ya baraka sana, lakini usisahau hapa nyumbani ambako Baba Askofu alizaliwa ni nyumbani ambako Baba Askofu kwenye asili ya. Kwa hiyo Mungu amekuwa ni mwema sana. Endelea kutufuatilia na utapata mengi sana kupitia ziara hii. Mungu akubariki sana. Amin.
Halo, za siku. Upo bwana mtu wa IT.
Mtu anapambana.
Mtu wa IT. Uko vizuri.
Sasa maono yaendelee kidogo.
Yaani kwa kweli tunashukuru sana.
Mnaendeleaje? Ndio. Ndio.
Pale.
Asante sana mkuu.
Ukumbuke mtumishi wa Mungu Dr. Amos amerudi mahala alipolelewa kama vile Yesu alivyorudi Nazareth kwenye mji ambao alilelewa na ndicho alichokifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hata yes.
Tumekuja kuwasalimia wazee. Hapa ndio mahali tulizaliwa.
Yeah, ni nyumbani.
Kabla ya kuwa mabishop tulikuwa wa Kristo, tulilelewa hapa chini ya madhabahu hii.
Yes. Wa Kristo. Yeah.
Sasa hivi tu kanisa
Yeah.
Lakini pia alikuwa na waga unashuhudia sana pale kwa habari ya ulikuwa unaimba praise.
limetanuliwa. Ndio. Yes.
Madhabahu yako ilikuwa nakumbuka ni
Hapa tulikuwa tunaimba sifa.
Ni sahihi.
Tulikuwa tunaimba sifa hapa sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu ambaye sasa ndio mchungaji mwandamizi wa hili kanisa, kweli alikuwa baraka sana wakati ule.
Yeah, sana.
Akiwa yeye mzee wa kanisa kiongozi, sisi bado vijana wadogo wadogo kabisa.
Yes. Sana.
Ametulea. Kwa hiyo mikono yake imetulea, mikono yake imetufanya kufika hapa.
Sana. Yeah, kabisa.
Lakini si tu kutulea, huyu baba ukiachilia mbali mambo mengine alikuwa mshauri mzuri sana kwangu. Alinishauri sana mchungaji wakati huo bado ni mzee wa kanisa, sio mchungaji.
Yeah, ni sahihi.
Alinipa maelekezo mazuri kwa sababu nilikuwa naye karibu, tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Ni sahihi.
Mimi nilikuwa ni carpenter na yeye mwenzangu carpenter. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Yeah.
Alikuwa anishauri vitu vingi sana. Na bila shaka kuwepo kwangu hapa mpaka leo kuwa askofu ni matokeo ya ushauri wao na kazi njema walioifanya.
Yeah.
Ndio maana mimi nimerudi hapa kwa sababu hao ni ndugu zetu, na hata baada ya kuwa kwenye huduma Bible Church International Mount of Change, hawa ni ndugu zetu. Hatukuondoka ugomvi, tuliondoka kwa amani, ndio maana tunakutana hapa tena tunasalimiana.
Yeah.
Unajua moja ya mambo ambayo tunapofanya kazi ya Mungu, Mungu anataka amani, umoja.
Yeah.
Sasa nafikiri kwa sababu ya amani, niliondoka kwa amani kwa wazee hapa, ndio maana nikarudi nikawasalimia.
Amen.
Ningeondoka kwa vita, matusi, tusingepata nafasi ya kurudi kusalimiana tena hapa leo.
Yes. Yeah, ni kweli.
Na huo ndio utumishi.
Labda Baba Askofu, una neno gani la kwa watumishi ambao wanatoka kwa viongozi wao ambao wamelelewa kwa skendo, labda unaliongeleaje hilo?
Ndio. Kimsingi sio jambo zuri watu waliowahi kukulea wakaona ulichokuwa nacho, yani wakaona huduma iliyoko ndani yako, wamekulea, hata kama baadaye unaona vitu vingine wewe zaidi ya wale, kuheshimu hata kuondoka kwa amani kwenye eneo husika ulikuwa unalea watu wengine ni jambo la heri sana. Waswahili wanasema usinyee kisima ambacho wenzio watakuja kunywa maji pale. Kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu sana kujua kwamba hawa mababa zetu waliotulea, hata kama pengine sisi tunatamani kufanya vitu vingine tofauti na wao, ni vizuri kuondoka kwa amani. Mimi najifunza kuna kitu kimoja wakati Ibrahim na Rutu wamesafiri pamoja. Walipokuwa wanasafiri pamoja, walipofika njiani utagundua wachungaji wao waligombana huko kwenye machunga. Lakini baadaye ikafika mahali ugomvi ukafika mpaka kwa Ibrahim na Rutu. Lakini najua Ibrahim alimwambia Rutu, akamwambia pasipo ugomvi kati yangu mimi na wewe. Sio jamani?
Yeah.
Na wala kati yangu mimi na wachungaji wako. Umepata vizuri? Ibrahim akamwambia Rutu, wewe ukienda upande huu, mimi nitaenda upande huu. Lakini kwa amani.
Kwa amani.
Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuachana kwa amani, kwa sababu sisi sote tunatafuta mbingu.
Yes. Yeah. Yeah.
Unaondoka hapa kwa matusi, kwa kejeli, afu mbingu unaenda. Au hawa wanaenda mbingu gani? Kwa hiyo lazima tukue pamoja.
Hata kama hatuendi katika mlengo mmoja, lakini tunamwili Kristo.
Yes.
Lazima tuwe na nia moja.
Yeah, na nyongeza baba askofu, nimkumbushe tu mchungaji Pastor Elia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yaani principle ipo hivi kwamba sisi tunazaa watoto.
Ndio. Ndio.
Ya sasa kwa kadiri sisi tunavyokuwa, uwezo wetu sisi wa kuwaza na kufikiri unapungua.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tofauti na yule mtoto ambaye anayekuwa atakuwa na IQ kubwa kuliko sisi.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo vitu kama hivi pia ni lazima tutambue.
Lakini muhimu watoto wakajua kuheshimu baba zao pamoja na mambo mengine, kuheshimu.
Yes, yes. Yeah, pamoja na kwamba sasa baba uwezo wake wa kufikiri, wa kuwaza, nguvu inapungua, haimfanyi sasa mdharau nani?
Umekuwa chini.
Kabisa.
Yes.
Kuondoka matusi, ugomvi, vita.
Atatambua huyu ni baba yangu, atatambua huyu ni mama yangu.
Maana watu wanaondoka wanachafua watu.
Yes. Yeah.
Unamchafua mchunga baba yako akawa unamchafua sasa alikuwa mbaya, alikuwa mtu sio mwema.
Yes. Mbaya ya yes. Yeah.
Lakini alikulea mwanzo, alikupa chakula, alikuhudumia ukajua hata Mathayo ngapi?
Yes. Yeah.
7:7. Kwa sababu wewe niseme Bishop kabisa.
Yes, now.
Ni ukweli sio pili.
Yes.
Pamoja na ubishop wangu wote.
Ndio, ndio.
Kuna mistari niliipatia hapa mpaka leo bado ipo kichwani.
Yes. Hapa ni sahihi.
Kuna mafunzo nilipata hapa.
Hapa.
Yaani pamoja na mambo mengine yote, tukubaliane kabisa msingi ulijengwa hapa.
Ndio. Ndio. Hapa ya ni kweli.
Mimi utumishi wangu pamoja na watumishi wengine kupita kule kwenda kuongeza maarifa, lakini nyinyi mliona kile kipawa tangu nikiwa mdogo.
Hapa ni sahihi.
Nimefanya chekechea, Sunday school ya watoto pale nimekulia pale, nimekulia kwenye ujana pale, masomo ya idara ya vijana na watoto tumekulia pale hapa hapa.
Ni sahihi. Ni sahihi. Sahihi. Hapa. Yeah.
Leo akatufanya tukawa imara.
Ni sahihi.
Kwa hiyo kuwa huku juu leo ni matokeo ya msingi mzuri uliojengwa na watu hawa.
Ndio. Labda jambo la mwisho, labda ni tukio gani ambalo ukiangalia mazingira huwezi kulisahau kwenye maisha yako ambayo ilishawahi kufanyika?
Yako matukio mengi,
Moja tu baba.
nimeona kisima cha ubatizo pale nje.
Amina.
Yes.
Mimi naamini kile kilinivutia mbali sana.
Kile kisima cha ubatizo ambacho niliwahi kuingizwa pale.
Tatizo
Sawa sawa.
Nilizaliwa mara ya pili. Hicho ni tukio kubwa sana kwa sababu wokovu wetu unaanzia kwenye kuzaliwa mara ya pili.
ya pili.
Kwa hiyo lile tukio pale nikiliangalia ninakumbuka mbali. Na mara nyingi nilikuwa nikieleza, nilikuwa na batizo niliimba nimekubali kumfuata Yesu.
Yeah.
Sitarudi. Tangu nilipofanya maamuzi toka mwaka 2001 sikuwahi kurudi nyuma mpaka hivi sasa. Na nasonga mbele na kusonga mbele zaidi na zaidi.
Amina.
Yes.
Amina sana. Mungu awabariki sana.
Asante Bishop. Nashukuru sana. Hao vijana wangu wakorofi. Vijana wangu wakorofi sana.
Imekuwa ya baraka hii.
Hekima. Nashukuru sana wakati.
Basi tunashukuru sana mchungaji. Endelea
Lakini Pastor Elia,
Mungu akubariki sana. Ndio tu bwana.
jambo lingine nafikiri ni mabenchi.
Kabisa kabisa.
Ndio yale yale.
Yale yale kabisa.
Kweli. Miaka na miaka.
Apostle, jambo la pili ni mabenchi.
Ya. Mabenchi. Mabenchi ya miaka mingi na namba zake.
Tumekaa sana kwenye haya mabenchi.
Ya, tulikalia.
Tumekaa sana.
Ne, tulikaa huko.
Si mwisho inabidi kuwakaribisha kwenye semina. Sasa mkija kuwatembelea tu alafu
Bishop.
Naam.
Mchungaji mwenyeji hapo, wewe ndio unatakiwa utoe mwaliko. Kwa hiyo ndio mwenyeji.
Nimesema nisiingilie kwanza kwa sababu mzee unapoongea na mzee.
Sawa.
Mpole kidogo.
Wakati tulikuwa tunakaa benchi kama haya, tunamwabudu Mungu hapa. Tulikuwa tunakaa hivi, tunamtukuza Mungu.
Sana.
Basi wewe umesikia?
Nakumbuka baba, nakumbuka kiti changu ilikuwa napenda kukaa sehemu zile pale.
Kwenye kona pale.
Sasa adui alikuwa ananikamata kidogo. Mahubiri ukisema tu amina ibada imeisha na mimi ndio naamka sasa. Ni sehemu hizo hapo.
Kumbe mahali nilipogusa ilikuwa ni mtu naongea.
Kabisa.
Maanake nimeona hapo inabembeleza ukiweka.
Ndio. Alafu hicho hii ndio kuwekea nani hapo mbele hapa. La mwenzako hilo. Kama hili inabidi likae lingine hapa ndio unawekea Biblia.
Yeah.
Lakini ukishakaa hivi, yani kama ujishughulishi na chochote ni lazima ulale. Kwa sababu inabembeleza huko.
Asante sana.
Sawa. Nafikiri nimesikia kwa habari ya mwaliko.
Ndio.
Ya, sasa niseme mchungaji, ulitakiwa kutupatia taarifa mapema ili tungeweza kupanga hata vijana wangeliweza.
Mapema kabisa.
Sasa naomba wakati mwingine ikitokea ututaarifu mapema
Kabisa.
Waletee mwaliko. Wewe tupige mwandamizi hapa.
Barua kabisa.
Inabidi barua.
Barua iliyogongwa na muhuri.
Tungeliona namna hata vijana tungesema baadaye walau wangefika wachache walao.
Ndio. Hii imekuwa loko sana hii.
Kabisa.
Msamehe, anajifunza.
Lakini huenda pengine ni hofu na nini, huenda.
Ni kama vile ambavyo.
Yes.